Naam, basi mtazamaji, tukiachana na hayo ni kwamba baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wamemtaka Rais William Ruto kuchukua magari anayotumia Rais mstaafu Uhuru Kenyatta pamoja na walinzi ambao wanapewa yeye na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Na seneta wa Nandi Samson Cherargei amesema kwamba ameweza kutoa ombi hilo kwa Rais William Ruto pamoja na kupendekeza marekebisho ya katiba kuondoa marufuku ya ulipaji ushuru wa ardhi. Tuipate taarifa hiyo.
Malumbano kati ya viongozi wa Kenya Kwanza na mrengo wa Azimio la Umoja yanaendelea kuchacha. Maandamano ya mrengo wa Azimio la Umoja yakionekana kuzua tumbo joto kuhusu nafasi ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama mjumbe wa amani katika pembe ya Afrika na Maziwa Makuu pamoja na walinzi na magari ya serikali.
President Uhuru Kenyatta should be recalled as a peace envoy in DRC because he is associating himself with the people who do not recognize the government of Kenya. So which confidence does he have to lead the peace role in DRC, DRC Congo peace efforts? And therefore, the third option, which I have petitioned the president both in private and I have written to him, is also that under the law, when you retire as a president, you are given some government support like vehicles, security, and money, and the office. So since if you saw the president yesterday, is still active in politics, he's not retired. And therefore, the government should withdraw the government vehicles that he owns.
Hata hivyo, Rais Kenyatta aliteuliwa kama mjumbe wa amani na Jumuiya ya Afrika. Chanzo cha matamshi haya ni ukuruba wa mstaafu Uhuru Kenyatta na kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga. Viongozi hawa wakidai kwamba Rais Kenyatta anachochea maandamano kukwepa kulipa ushuru.
When the president has started the issue of tax reforms, tax payment, fighting tax evasion, Azimio One Kenya Alliance activities heightened. And we know Raila is a proxy that was being used by former President Uhuru Kenyatta. And yet
Kwa misingi hiyo, seneta wa Nandi Samson Cherargei sasa amependekeza kubadilishwa kwa kipengee hicho cha katiba hazitolipa ushuru wa ardhi ya kurithi katika kipengee cha Estate Duty Act. Katika barua aliyomwandikia karani wa seneti, Cherargei amependekeza kufutwa kwa marufuku hiyo na badala yake sheria hiyo kuwazingatia wasiojiweza.
I'm deleting the words that when you are doing taxation, the estate of former Mzee Jomo Kenyatta president and former Mzee Moi. And interestingly, I think Kibaki was a gentleman. May he rest in peace. And he meant well for country because he didn't even include himself. So I'm deleting the words of exempting the former estate of former President Jomo Kenyatta and President Daniel Toroitich arap Moi, and now replacing it. This amendment shall replace now not to tax the disabled, PWDs, minorities and marginalized as provided, of course, by the relevant law.
Japo tetesi za viongozi wa Kenya Kwanza zimezua mjadala mkubwa, shirika la ukusanyaji ushuru nchini KRA kwa kutoa majibu kwa uchunguzi wa NTV imesema kwamba haiwezi kutoa taarifa kuhusu ulipaji ushuru wa mtu binafsi. KRA ingali kuwasilisha kotini malalamishi yoyote ya kutolipa ushuru dhidi ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta.
Na wewe Steve, usijali, hii watu wanapiga mdomo, wacha wapige bana. Najua mtu ambaye hana kitu kingine ya kufanya lazima apige mdomo. Wacha wapige mdomo. Hiyo ni dunia, sisi tunaendelea na yetu.
Melita Oletenges, NTV.